Salima, habari ya wewe?
Eh bana, mimi niko poa, niko poa kabisa, yaani sana tena zaidi ya sana,
Uko vizuri sana. Umekuja ni usiku sasa hivi, lakini ukaona haitoshi, lazima uje ushuhudie chama lako Simba Sports Club wakiwa wanawasili hapa. Baada ya kukiona kikosi, umejisikiaje?
yaani blandi, yaani wanaumia, unajua eh? Kwanza Julai, yaani kwa mambo uliyoyafanya Simba, unajua ukizungumzia Afrika kwenye soka Simba lazima utaizungumzia. Unajua, kwanza niseme tu kwanza, yule kocha wa Orlando Pirates inabidi kwanza atuheshimu, kwa sababu yeye alijua kwamba Simba ni nyepesi, wakija ninawapiga tu ninavyotaka. Mpira umebadilika, mpira wa sasa hivi, na ninajua wachezaji wangu walipoteza morali kidogo baada ya Chris Kope Mushimba Mugalu kupewa kadi nyekundu. Wale ndio walitumia advantage ya kutufunga lile goli moja, lakini wale walikuwa wanakufa pale pale. Ukiangalia hata goli walilofunga lilikuwa offside, lakini yote tunamwachia Mungu. Tulipoishia ndipo tutakapoanzia season inayokuja. Najua tunarudi tena kwenye klabu bingwa.
Tarehe 30 mwezi wa 4 2022 mnakwenda kukutana na mtani wa jadi Young African Sports Club. Ukitizama unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kitakachowakuta watakwenda kuwasimulia wenzao. Yaani kwa mpira, kwa vyovyote Yanga watuzidi kitu chochote. Yaani sisi tuko level nyingine, yaani Simba iko level nyingine tofauti na level ile tunayoifikiria Simba. Simba tuko level nyingine. Kwa hiyo ninawaambia wajiandae. Sawa, si wameshinda mechi zao zote. Hapa wamefika, ndio mwisho wa mechi zao kushinda.
Simba Sports Club wanarudi sasa hivi, nguvu zao, maarifa wanakwenda kuelekeza katika ligi kuu ya NBC, lakini pia kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Ukiangalia Mwakitalima mpaka sasa hivi ni alama 13, mtani ameweza kuwapita. Unahisi mnaweza mkatetea ubingwa?
Ligi bado mbichi. Naanza kumpasua mimi, wengine watakaofuata watampasua, mimi nitatoboa. Unaweza ukajikuta mwisho wa msimu Simba kawa bingwa, hapo hataamini kitakachotokea. Kuna watu watauana, kuna watu watakimbia mji huu. Mimi nipo, lakini tuvumilie, tusubirie, wacha inyeshe tu tuone panapovuja.
Washabiki wamejitokeza wengi hapa katika uwanja wa Julius Nyerere, na wewe ulikuwa kama kiongozi wao, niliona hapa kuna maelekezo ulikuwa unawapa. Baada ya kuona huu wingi ama mapokeo haya ya Simba Sports Club, yamewapa picha gani kama mashabiki?
Unajua, kwanza tunaonyesha ukubwa wa klabu yetu, tumeipenda klabu yetu, ndio maana wanachama wameacha usingizi wao, wameacha shida zao, wamekuja kuipokea Simba yao. Ni kwa sababu ya ubora tulionao na mapenzi, hasa walipomuona mtu anaitwa Enoki Enonga Baka Velon, mpaka kajisikia mwenyewe kwamba ana Watanzania na watu wanampenda. Akaonekana show me the way, Kapombe, watu wamefurahi, Ahmed Ally, yani kila kitu, yani kila mchezaji leo amejisikia. Umemwona kocha Pablo Franco Martin amekuja kucheza Kigoma hapa, amefurahi vibe, yani hapa airport wazungu wamepita, wanafurahi, wanajua Simba ni nini katika Afrika. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wana Simba tuanze kununua tiketi mapema, waje waangalie mnyama na jambo lake tarehe 30. Hatutomwacha mtu salama.
Shukrani.
Pamoja sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.